Mtangazaji, sikia, sikia, kuna mambo ambayo tusipoyafanyia kazi leo, watoto wetu hapo mbele watajiuliza, hivi wazazi walikuwa na akili au ukoloni ulikuwa mpaka kwenye sehemu ya mwisho ya moelle épinière, tunaita uti wa mgongo, moelle épinière. Maana Kongo inamopitia leo ya watoto watakuwa na sababu. Kongo inamopitia leo, kesho watoto watakuwa na sababu ya kutucheka tusipochukua maamuzi ya utu uzima. Wakati ONU inaenda kutangaza mambo kama hayo kwamba eti imeipa Kongo fursa ya kujitetea, kwa lugha nyingine kwamba amesema Kongo jitetee. Sasa katika kupambana kwa Kongo umwambie ajitetee, ni lugha ambayo inaeleweka hapo, hamna, sio methali hiyo, hiyo sio methali, hamna, wala sio fumbo. Maana kuna methali na fumbo ni vitu viwili, ili kuvielewa inatakiwa kwanza vifunguliwe. Ila sasa hiyo sio methali wala hiyo sio fumbo, ni neno ambalo liko wazi bayana. Unauliza hivi swali lako eti, na nikiwa sipo sahihi, kama sijakuelewa utaniambia. Unauliza, je, Kongo baada ya kupewa go ahead, baada ya kuambiwa nenda, fanya, jitetee, afanye nini Kongo? Ngoja nirudi kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati walikuwa wanamtibua tibua na Uganda, huyu Uganda huyu Yoweri, hapo alipo Yoweri Museveni, kipindi cha Idi Amin Dada, anakuja anamtibua, anaona mwenzake kama mwehu, anakuja anamtibua, anaona mwenzake kama henezi akili, anakuja yani kajigamba sana, kaongea sana. Unajua mambo ya mipaka hii, mambo ya kunichukulia eneo, mambo ya hawa anafanya hivi, hayajaanza leo. Basi Nyerere alijifanya kama haoni, ila mwisho wa siku taifa mzima ilistuka. Niliongea na mtu aliyekuwa mwanamgambo wa Tanzania kwa miaka hiyo, anasema kwamba jeshi lilikuwa halitazamii. Naomba nifuate nani mtangazaji wa Iyamba, sababu tunapolichunguza jambo na kulichanua takiwa tuangalie sehemu zingine, reference tuzipate wapi. Nyerere kama alivyoniambia huyu mwanamgambo wa Tanzania, anasema kwamba walikuwa hawatazamii, siku ambao walikuwa hawatazamii. Kila mtu tu alikuwa anasema Nyerere upole na yeye, Nyerere mwalimu naye, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere naye, Nyerere naye, hivi hivi kama alivyo Bwana Tshisekedi, mpole wa watu, hataki kuua, hataki lile, hataki lile. Labda hao ambao wanasema kwamba mbona kuna watu wako wanazuiliwa arrestation. Sasa arrestation shida iko wapi? Kwani kila mtu atakuwa anafanya anavyofanya? Sasa sheria na yenyewe itakuwa iko wapi? Sheria ya kuua ndo haipo, kwamba awe na uaua watu, hapana. Lakini kuarete journaliste aujue kwa neno alilolisema ni kawaida hiyo. Kuna watu ambao kuongea hawajui na hawajui nchi.
Wewe na mvuta bangi aliyepigana masasi tumwache, na fulani aliyefanya hivi. Hapana, twende huko. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipanda kwenye media ya taifa, kwenye television ya taifa, akasema ili neno inatakiwa Bwana Tshisekedi kwa muda huu sasa, na naenda najibu swali lako mtangazaji, kwamba Tshisekedi afanye nini? Atamke hii tamko ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitamka kipindi cha nyuma. Alisema kwenye television ya taifa kwamba nguvu tunazo, jeshi, kutaka kumaanisha jeshi ninalo, nguvu tunazo, kama ni vifaa vya kupigana tunavyo. Kuanzia leo napiga Uganda. Usikiliza, nguvu zake alizipima kwamba jeshi ninalo, vifaa ninavyo, ina maana nguvu, uwezo wa kumpiga Yoweri Museveni ninao. Sasa kama vitu hivi vimeshakusanyika ninavyo, alafu ndo akaenda kumalizia na sababu ya kumpiga Idi Amin dada ya Idi Amin, ndio, na sababu ya kumpiga Idi Amin ninayo, sababu ya kumpiga ninayo. Hapo hapo Tshisekedi sababu tayari anayo ya kumpiga Kagame. Unasikia bwana mtangazaji? Ndo neno la mwisho akamalizia kwamba sababu ya kumpiga Idi Amin tunayo, basi naenda kumpiga Idi Amin. Akamalizia kusema ya kwamba na yeyote atakayejisikia kutushauri, na yeyote atakayejisikia kutusaidia kunishauri, basi aje anisaidie kumpiga Idi Amin. Hapana kuja kuniambia niache kumpiga Idi Amin. Ah! Kauli ya rais, nguvu tunayo, jeshi tunalo, vifaa vyote tunavyo, na sababu ya kumpiga Idi Amin tunayo, naenda kumpiga Idi Amin. Na yeyote atakayejisikia kuja kunishauri kwa tamko langu hili la mwisho, aje asinishauri, bali aje anisaidie kumpiga Idi Amin. Hii sijui kama huko unanifuata mwandishi, pamoja kwamba upo kimya, nasema kwamba naomba ili tamko kama ulivyouliza kwamba Kongo mnafikiri rais afanyeje baada ya tamko hili la ONU. Hili ndo jambo anatakiwa sasa afanye rais, atamke. Huyu mwanamgambo aliniambia hivi, tamko hilo lilivyotamkwa Tanzania, wote si wanafuata redio. Redio ya taifa inasema, wakati walisikia redio ya taifa inasema neno hili, wanamgambo wanasema kwamba walikuwa kama wameingizwa, sijui na kama ni sindano gani iliingia mwilini, kama ni kwa Wakristo wanaweza kusema, kwa Wakristo wanaweza kusema kwamba kama Roho Mtakatifu ndo zile nguvu wanazopataga Roho Mtakatifu akiingia, sio kwamba zinafanana, kama ndivyo na wao walivyojisikia, na wakaanza na habari ya Idi Amin Dada, dunia inajua nini kilitokea. Tanzania alimpiga ya sawasawa kuingia mpaka chumbani kwake. Hatuna lingine tuwezalo kusema, ni hilo ambalo Bwana Najua wananifuata wakina Constant Mutamba, wananifuata wakina Katembo Muyaya, Patrick Katembo, wasikie na wamfikishie rais mwenzake alivyotamka kipindi cha Idi Amin Dada, ndio hivyo. Naamini yamba ninyi mko sawa, wenzenu wao wasikiki kwenye taifa, lakini ninyi taifa linawasikia. Nataka kusema wanabeba nchi wao wanaofuatilia, na hapa ni vema. Asante. Ya, labda unaweza kuuliza ni nani? Ni Eli, mchambuzi wako.